Naam, naripoti kutokea hapa makao makuu ya klabu ya soka Young Africans, lakini pia wadada nao pia wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kuchukua uzi mpya wa klabu ya soka Young Africans. Mambo sima, lakini mambo na wewe uzima upo?
Poa. Wapi? Poa. Uzima upo.
Unaitwa nani dada?
Tausi.
Eh?
Tausi.
Tausi na wewe?
Salma.
Dada Salma. Bwana, mimi nianzie hapa. Kwa nini mmeamua kuja kununua jezi za Young Africans makao makuu ya klabu ya soka Young Africans? Nini kimewavutia haswa?
Kwa sababu sisi ni washabiki na pia tunaipenda Young Africans. Ndio hivyo.
Nyinyi ni mashabiki na mnaipenda Young Africans?
Yes.
Kati ya uzi ambao leo zimetambulishwa zile uzi tatu, uzi gani haswa kwa upande wako ulikuwa kiboko na unaona ya kwamba ukiuvaa dhahiri utaonekana kama mwanamke ambaye amenawili kiasi chake?
Ni wa kijani ambao ndio huu nilishauchukua.
Uzi wa kijani?
Ndio ambao nishauchukua sasa hivi.
Uzi wa kijani umetulia Bwana dada yangu, kwa nini umeamua kuchagua uzi wa kijani bwana?
sana. Umenivutia sana. Umenivutia sana.
Umekuvutia sana?
Sana.
Kuna uzi nyingi lakini umeamua kuchagua wa kijani. Tofauti ya uzi wa kijani na uzi mwingine, utofauti wake nini hasa?
Zingine kama zimepoza poza, ila ya kijani imenivutia zaidi.
Kijani imekuvutia zaidi. Unawaambia nini mashabiki wanawake wenzio ambao bado hawajasogea mitaa ya Twiga na Jangwani kujipatia jezi?
Wajitokeze waje kujipatia jezi za Young Africans. Tukutane Yanga Day.
Tukutane?
Yanga Day.
Takuwepo?
Takuwepo, nipo live.
Sina shaka, mimi natamani nikuulize jambo moja tu kama hutojali. Mmevaa jezi ya rangi ya Twiga na hii ni rangi ya kijani. Mnakwenda kucheza mchezo wenu kwenye tamasha lenu siku ya wananchi. Baada ya kumaliza hapo mnakutana na mnyama Simba. Hamuogopi pengine kuraruiwa?
Hatuogopi.
Simba amesajili lakini.
Hatuogopi, tunawasubiri. Hatuogopi, tunawasubiri.
Nikimaliza kwako, unawaambia nini mashabiki wa kike ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club, unaona kama wanachelewa huko waliko?
Wanachelewa tena sana. Wanachelewa tena sana.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.